KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Tamani tujitambulishe kwa haraka ili tuingie kwenye kikao. Wacha nisisitizie, hivi ni saa 4, lakini ikifika saa 4:45 naamini tutakuwa tumeshamaliza kikao. Ndio, 45 tunamaliza kikao, kwa sababu kikao tunawekana sawa na wadhamini na timu, na tukimaliza tu basi tunarudi, hakuna jambo lingine, kwa sababu sisi tuna kikao Alhamisi, tutaandika mialiko, marais wa vilabu tena watakuwepo hapa Alhamisi. Tuna mambo tunataka tuyaongee, tuyaweke sawa. Yes. Kwa hiyo hichi ni tunawaita kwa sababu ya kuweka mambo sawa. Natamani tu tujitambulishe, nijue ni timu ngapi zimefika na baadaye tuingie kwenye mazungumzo mara moja. Michezo. Kwa hiyo tuanze hapo, tuende hivi.
Katibu mkuu wa SV Port John Merci Mbamanyimeama.
Mwenyekiti makamu Hazina wa Double City Mauzo Isa Ramadhani.
Michezo Amani Samidu Ramadhani, katibu wa bodi ya wadhamini.
Michezo Amani Krizo msemaji wa bodi ya wadhamini.
Michezo Mwenyekiti makamu mwenyekiti.
Michezo.
Amani papa.
Naitwa Kasikile, msemaji wa Kalawa.
Michezo.
Mwenyekiti wa Jirafu Leta Mwamba.
Michezo Amani. Isaya Mase, mwenyekiti wa Marekani. Michezo Rashidi Fungamani, katibu Makabe ya Siasa.
Michezo. Naitwa Musa Jakasa Pierre, mwenyekiti wa timu ya ASP.
Michezo. John Magoba, mwenyekiti makamu wa timu ya Al Nassr Mkosi. Michezo.
Amani.
Mchezo ni Bwana Mwanzili, mshauri wa timu ya Yesu Abe.
Michezo. Mshauri wa timu ya Yesu Abe. Michezo. John Kilamba, mwenyekiti wa timu ya 11 la Pili.
Mimi ni mshauri wa nidhamu Jela Vumilia Kifu.
Michezo. Lemi Sabushimike, katibu wa nidhamu.
Michezo. Panda Mzaliwa, mwenyekiti wa makamisa.
Michezo. Mwakilishi wa kitengo cha vijana ya siasa.
Ya, asante sana. Naamini vilabu 14 na ndio watu tunaowataka kwenye vikao vyetu vya Assemblée Générale. Sio kwamba unatutumia tu naoza wa timu sijui nani mshabiki. Tukisema baraza kuu la michezo, na maana hivi vichwa ndio vinatakiwa vikutane ili viongee jambo la msingi. Kikao hichi ni cha dharura, ni emergency meeting kwa sababu ya shirikisho pamoja na udhamini uliopo kwa sasa. Kumekuja tatizo baada ya kumaliza kikao. Udhamini, tuna kikundi tulikuwa tume create pale cha WhatsApp. Nikapata audio zao na message zao kwamba hawapo tayari Kuchezesha ligi kwa mfumo wa tofauti na nyumbani na ugenini, aina ya Champions League. Kambini tunazoea kucheza kama kombe la dunia au kombe la mataifa Afrika, ndo mfumo wa kambini Nyarugusu, lakini wao wanataka mfumo wa nyumbani na ugenini kwa hatua ya 16 bora, na maana huitième de finale. Kwa hiyo nikawasikiliza, wakaongea wakaongea kwenye group, lakini nilikuja kuwajibu hapana. Taratibu za kisoka, mdhamini ukifika lazima ufike kwa chama cha mpira, lakini chama na chenyewe kina watu wake, ndio vilabu. Lazima tuite vilabu na wenyewe waongee watakachokiongea kulingana na maoni ya nani, ya mdhamini, na ndicho tulichokifanya siku ya Ijumaa ya draw, lakini mdhamini akachukulia si vizuri. Kwa hiyo mimi sitakuwa muongeaji sana, wacha nimpe nafasi yeye mdhamini aongee. Baada ya kuongea ndo hapo timu tutakwenda kuongea. Tumsikilize kila anachokitaka,